Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Ya, ni hapa hapa kutoka Siri za Bongo, na nianze kabisa kwa kusema asante sana kwa kufikisha subscriber 1000, na hii ni kwa sababu nafanya kitu ambacho mnakielewa, na ndio maana nimezidi kutengeneza au tumezidi kutengeneza familia moja yenye subscriber 100,000. Asante kwa hilo, na leo hii tuko pamoja tukizungumzia na ile video au ule wimbo ambao tulisubiria kwa hamu sana kwamba hii video yake itakuwaje. Wimbo ni kutoka kwa Mbosso au Mbosso Khan. Huyu jamaa kiukweli, hii video ya Tamu kuna vitu vitano ambavyo yawezekana haujavijua ni nini, yawezekana hauvielewi. Kwa hiyo inakwenda kukuelezea baadhi ya hivi vitu ambavyo nimeviona katika hii video. Yawezekana umeviona ila haujavielewa, basi nataka nikueleze au nikueleweshe nini ambacho kimekuwepo katika hizi video nzima. Kwanza kabisa, video ni nzuri kwa upande wangu mimi binafsi. Video ni nzuri, wimbo ni mzuri ukilinganisha na video yenyewe imetendewa haki. Director Kenny anastahili kabisa pongezi kwa hii kazi aliyoifanya. Kwanza kabisa niseme WCB wamefanya kitu cha tofauti na ambacho ni kizuri sana, kwa sababu kuna vitu vingi sana hapa Tanzania havifanyiwi kazi na wanavipuzia, watu wanasafiri kwenda nje kwenda kufanya video, na ukiangalia video za nje zimekuwa tuna majumba na vitu vingine na namna hiyo, lakini kwa hii video ina vitu vya kipekee na ni vya tofauti sana. Kwanza kabisa kuna ziwa ambazo kuna maziwa hayatumiki kabisa kwenye video, lakini tunayo maziwa makuu hapa Tanzania. Kuna ziwa Nyasa, ziwa Victoria na ziwa Tanganyika. Lakini kwa upande wa hawa jamaa WCB kwa huu wimbo, hilo eneo ambao unaliona hilo ambalo kuna maji hapo, hilo ni ziwa Nyasa. Kwa hii ni kitu ambacho inawezekana ulikuwa hujakielewa. Hili ni ziwa Nyasa ambalo maji yake ni matamu kabisa, si maji chumvi. Na hiyo milima unaiona hiyo pembeni ni milima ya Livingstone ambayo inapatikana Mbeya. Basi inawezekana ni kitu ambacho ulikuwa haukijui. Hicho cha pili pia, cha kwanza hilo ni ziwa Nyasa, cha pili ambayo inapakana kabisa na safu za ziwa Nyasa. Na basi iwezekana hicho ni kitu cha pili, kuna hilo ziwa na hiyo milima. Lakini pia hii video imetumiwa na watu wawili tu, tofauti na video zingine ambazo zinakuwa zinafanyika, kunakuwa na madensa na watu wengine wanakuwa wanapamba video, lakini hii video imepambwa na Malomboso na huyo mdada tu, hakuna wengine. Kwa hicho ni kitu cha tofauti ukilinganisha na video zingine. Video nzima ina watu wawili ambao ni wahusika, Malomboso na huyo mdada. Na hiki ni kitu kingine ambacho inawezekana ulikuwa haujajua. Hiyo ni siri ambayo inawezekana ulikuwa hujajua, umeangalia video lakini hujajua ina vitu gani. Lakini pia ubora wa hii video ni bonge la video, imetendewa haki. Director Kenny ameitendea haki kwa sababu ina vitu vizuri. Hakuna sehemu ambayo nimeipenda kama pale mwishoni, sehemu ya mvua ile ni bonge moja la eneo, yani location. Kwa kweli Director Kenny ameitendea haki. Kwa hiyo katika hicho kipande mimi nimekipenda, lakini pia kuna sehemu ambayo inawezekana hujaona, ya umeona ila hujaelewa. Hilo daraja ambalo naliona hapo juu, hilo daraja kama la kamba, hilo daraja ni la kipekee na ni kivutio kikubwa sana kwa eneo la Kyela. Hii eneo inapatikana liko hilo ni daraja ambalo linapatikana Kyela, wilayani Kyela, na ili huo mto ni mto unajulikana kwa jina la mto Lufilyo, na huo mto ni karibia kabisa na unapoelekea Malawi. Kwa hiyo ukitoka hapo kwenda huko boda ya Malawi ni jirani kabisa. Kwa hiyo hivi vitu hili eneo ni eneo moja zuri sana na ni kivutio tosha, kwa sababu hata ukiangalia mwenyewe hilo daraja linakuvutia kwamba uendelee kuliangalia. Kwa hiyo ukipita hapo, hili daraja wenyewe wanaliita kitieputiepu, ni kwa sababu tu lina nesa nesa. Kwa kunesa nesa ni kama vile kitieputiepu wenyewe watu wa Mbeya wanavyolitamkia. Na nina wasiwasi inawezekana ile eneo alikuwa amelipendekeza huyu Rayvanny, kwa sababu anajua kabisa hayo maeneo, na nahisi, sisemi kwamba ni yeye Ila na wasiwasi kwa sababu hilo eneo ni kivutio tosha kwa watu wanaotoka sehemu zingine kwenda kutalii hilo eneo, kwa sababu watu wengi sana wa kutoka nje, hasa watu weupe, wanapenda sana kwenda hilo eneo na wanapiga picha kwa sababu ni eneo la kipekee pia. Hilo daraja watu wengine wanaogopa kupita na kuvuka. Kwa hiyo hii video ime combine vitu vingi na ni vizuri sana, ni bonge la video, na sijajua kwa upande wako wewe vipi umeelewa kuhusiana na hii video ya kutoka kwake Maro Mbosso. Binafsi mimi haijatendewa kosa hata kidogo, na kama umeliona wewe kosa basi naomba niambie kupitia ukurasa wa comment hapo, niambie nini umekielewa au nini kuhusiana na hii video. Kwangu mimi video iko poa na ni bora kabisa, na ni video ya kufungulia mwaka tamu kabisa kutoka pale WCB. Asante, ulikuwa na mimi Msadati, na nikukumbushe subscribe kwa sababu nakuletea vitu konki kutoka hapa hapa Siri za Bongo. Bye bye.